Naitwa Emmanuel Mabula, ni meneja wa usalama mazingira na afya mahala pa kazi wa kampuni ya Suhara. Mafunzo haya ya ISMI hasa kwenye code wanaita cyanide code. Uelewa ambao umetolewa kwenye haya mafunzo ni kuilenga jamii kuhakikisha inavyosafirishwa, inavyotumiwa inakuwa na usalama. Kemikali hii ni nzuri sana katika uzalishaji wa dhahabu, lakini pia ni sumu kali. Kwa hiyo ikienda mikono mibaya au matumizi yake yasiyokuwa sawasawa, inaweza kusababisha vifo vingi kwa mara moja. Ndio maana tumekuja hao wataalamu hapa wametuelekeza, na hapa watu wengi wamehudhuria. Lengo ni kufanya tuwe na uchumi endelevu wa madini, uzalishaji wa madini ambao ni salama, unaoangalia usalama wa watu na unaangalia usalama wa mazingira. Lengo ni kuhakikisha tunapata fedha, lakini na watu wetu wanabakia wakiwa salama.
Mimi naitwa Gerard Milio Molel, meneja kanda ya kati Dodoma kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tumepata mafunzo ambayo itaenda kuleta tija katika utendaji wetu wa kila siku, lakini kuhakikisha kwamba nchi yetu ni salama, wananchi wako salama na mazingira vikiwemo viumbe vya majini pia. Kwa kuzingatia hayo yote ambayo tumefundishwa katika mafunzo haya, tunaona kabisa imekuwa na manufaa na itasaidia nchi katika kusonga mbele na kulinda wananchi wake kutokupata madhara yatokanayo na cyanide.
I am Dr. Eric Schwamberger, and I work with the International Cyanide Management Institute. The institute was established to manage the International Cyanide Code, which was developed initially by a number of stakeholders, including the United Nations Environmental Program. And it was established to provide for the safe management of cyanide that's used within the gold mining industry, as well as the safe transport of cyanide and the safe production and storage of cyanide. And so we're here today in Tanzania to provide for training to produce cyanide producers, to cyanide transporters, and to cyanide mining or to gold mining operations that use cyanide. And our objective is to educate and formalize a process for the safe management of cyanide. And when I say safe management of cyanide, I mean the safe management of it, safe for the workers, safe for the environment, and safe for the communities that might be impacted by these activities. So that's why we're here today. So we've had a full day and a half of training that was attended by mining companies, not only from here in Tanzania, but also from India, from Saudi Arabia, and from Ethiopia, and from Mali, to discuss and educate on the safe management of cyanide. There were transporters here from all over East Africa, also a number of companies, as well as companies that store and warehouse cyanide.